Mambo ni aje? Bwana, mambo ni aje mtazamaji wetu wa HMG TV? Mimi naitwa Runtown. Nimeamua kusogezea muda huu kile ambacho kinaendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuhusiana na Dogo Founder. Unajua wiki hii yote imekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Dogo Founder, na hilo ni jambo ambalo hatuwezi kulikwepa sasa hivi kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Ukienda page hii lazima utakutana na huyu dogo akizungumziwa. Lakini kama unakumbuka siku chache zilizopita Dogo Founder aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye Wasafi TV, lakini pia tunategemea kumuona labda kwenye Wasafi Festival kutokana na maneno ya manager wa Diamond aliposema kwamba Dogo lazima atakuwepo. Lakini ukiachana na hilo bwana, siku ya leo nimeamua kukuletea kuhusu story ya kile ambacho msanii kutokea hapa USA, msanii Martin Classic ambaye sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Tamu, ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao, hasa kwenye mtandao wa YouTube. Bwana, msanii Martin Classic kupitia mtandao wake wa Instagram, hasa Insta story yake, msanii Martin Classic ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana na unaosomeka hivi. Anasema, Wakongo acheni unafiki. Dogo kaanza kufanya vizuri kitambo sana, ila mlijifanya muone kipaji chake. Leo kapostiwa na Babu Tale tu, wote mmeanza kukejeli, kuwatukana wasanii wengine na wanaofanya vizuri hapa USA. Acheni ushamba nyie, tena mkijifanya mnajua mziki kuliko hata wanaoimba. Dogo anahitaji support, sio unafiki wenu. Supportini mziki wake, acheni kukejeli wasanii wengine, maana kaanza mziki huku akiwatazama kaka zake waliotangulia kimziki. Mnakejeli wasanii wa USA, mnakejeli wasanii wa USA wanaowazidi life na everything. Ushamba mnaoleta mpaka USA. Kuweni na akili. Huku mnasahau kuwa sisi ndio tunaowawezesha, maana tunajua maisha kule yakoje. Kuweni na akili. Haya mambo sijayaona kwa watu waliotokea kwenye makambi mengine, ila yapo kwa watu waliotokea kambini. Sijui ni ulimbukeni gani. Kuweni kiakili pia, acheni ushamba huko nyie. Alafu kamalizia na emojis kama vile kutukana hivi. Bwana, msanii huu ni ujumbe wa msanii Martin Classic ambaye ameuandika kwenye Insta story yake bwana. Nafikiri labda huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekutana na ujumbe huo. Msanii Martin Classic ni kama hili dongo kalituma kwa watu wa kambini. Lakini pia bwana, nafikiri kwa wale ambao mnapita kwenye mitandao ya kijamii basi huenda mnakutana na posti za watu wa kambini Nyarugusu wanapoposti msanii Founder, wanakuwa wakizungumzia kwamba wanakuwa wakisema kwamba wasanii wa USA ni kama vile muziki wao uko poa, kwamba hawajui kuimba vitu kama hivyo. Na pia wengine wamekuwa wakisema kwamba ni kama kwamba wasanii wa USA wanawaonea wivu, wanamuonea wivu Dogo Founder kutokana na kila na sehemu ambayo amefikia kwa sasa. Lakini msanii Martin Classic hapa ameamua tu kuwashauria kwamba wasapoti Dogo na sio kuweka unafiki, waache unafiki na sio kumsapoti Dogo alafu tena wanaanza kukejeli upande mwingine, au yani kukejeli wasanii wa USA. Hiyo ndo ushauri ambao aliwapa. Na pia amesema kwamba hajaona swala hili likizungumziwa na watu wengine ambao walitoka makambi mengine. Kama unajua kuna wale ambao walitoka makambi ya huko Uganda. Nafikiri Martin Classic anazungumzia kuhusu kwamba hawazungumzii mambo haya kama sisi ambao tumetokea kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu tunavyochukulia swala hili na kuanza kuwafanya vijana wengine ambao wanafanya mziki kuonekana kama vile hawafanyi chochote, ni kama hawajitumi hivi. Kwa hiyo Martin Classic amesema kwamba wamsupport msanii na sio kuwakejeli wasanii wengine. Huo ni ushauri wa Martin Classic. Bwana, sina mengi zaidi, yalikuwa ni hayo tu machache kwa siku ya leo. Bwana, toa komenti yako hapo kuhusiana na kile ambacho msanii Martin Classic amekiongea. Wewe una maoni gani?
Na pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na kushare na wengine. Bwana, mimi naitwa Runtown na hii ni HMG TV, nikutakia na siku njema. Yeah.
Nishasema siachani naye, wakisubiri tuachane, mimi na wewe tuachane, kwa kusudi tupendane, wakere maana hii penzi tamu.